Moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri zaidi katika ligi yetu kabla ya kuweza kuondoka kuelekea mipaka ya nje ya Tanzania basi ni Sele Gomez. Hapa namzungumzia Selemani Mwalimu ambaye kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya Wydad Club Athletic ama klabu ya Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco, mahali ambapo anacheza shemeji yetu Stephane Aziz Ki. Lakini taarifa ambazo ziko wazi ni kwamba Sele Gomez ama Selemani Mwalimu tayari ameshajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa kandarasi ya mwaka mmoja ambao ataitumikia kama sehemu ya mkopo katika msimu mmoja ambao ataweza kutumikia hapa nyumbani Tanzania. Kumbuka ya kwamba Sele Gomez amesajiliwa na Wydad Club Athletic kutoka Singida Black Stars ambako kabla hakutoka direct kutoka Singida kwenda Wydad, lakini alitoka Singida akapelekwa kwenda kucheza kwa mkopo kwenye klabu ya Fountain Gate, lakini kutoka Fountain Gate akasajiliwa na klabu ya Wydad Club Athletic. Na moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri zaidi kwenye kombe la vilabu, kombe la dunia ngazi ya vilabu basi ni Sele Gomez ama Selemani Mwalimu. Licha ya kwamba timu yake haikuweza kufika mbali ama haikuweza kufanya vizuri, lakini moja ya kitu ambacho tulikiona kutoka kwake ni namna ambavyo alikuwa akicheza kwa kujiamini. Lakini hayo tuyaweke kando, tuzungumzie usajili wake ambao anakwenda kuingia yeye pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri ni Selemani Mwalimu na tayari ameshajiunga na wekundu wa Msimbazi. Kitu ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni utambulisho wake peke yake. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka kwake, lakini moja kati ya vitu ambavyo natamani vifahamu kutoka hapa ni Selemani ambaye atatumikia msimu mmoja pekee kati ile misimu minne. Kumbuka ya kwamba amesajiliwa ama amesainiwa kwa kandarasi ya miaka 4 kule Wydad Casablanca. Kwa hiyo katika ile miaka 4 mwaka mmoja atautumia akiwa hapa nyumbani na wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuweka sawa mambo yake, na kama Wydad watapendezwa kuendelea naye basi watamchukua mchezaji wao kutoka Simba baada ya msimu mmoja kuweza kukamilika. Lakini kitu kingine kutoka hapo kwenye mkataba wake pia Simba wanayo nafasi ya kuweza kumnunua moja kwa moja baada ya msimu wake wa mkopo kuweza kukamilika. Kwa hiyo Simba wataweza kuangalia, je, kama mchezaji anaweza kumfaa basi wataweza kumuongezea mkataba mwingine na kuweza kuwa mchezaji wao halali. Lakini kama Wydad watamtaka mchezaji wao, basi mchezaji wao atarudi kuja kwenye klabu ya Wydad na kuweza kuendelea na maisha yale ambayo alikuwa ameishi kule. Lakini kitu kingine ambacho Watanzania wanatakiwa kufahamu ni kwamba Selemani Mwalimu amesajiliwa na klabu ya Wydad Casablanca, lakini hapa nyumbani atakuja kucheza kwa mkopo tu. Lakini ni kitendo ambacho wadau wengi wa soka wameweza kujiuliza kwa nini amekubali kuja kurudi Tanzania na kucheza katika ligi ya Tanzania, ligi ambayo tayari ameshaicheza kwa msimu kadhaa huko nyuma. Kwa nini asingepelekwa hata Morocco kwenye timu zingine kucheza kwa mkopo, ama asingepelekwa Misri kuweza kutumika kwa mkopo? Lakini Simba wameonyesha nia ya kuweza kumtaka Selemani Mwalimu na kuweza kuishi naye Selemani Mwalimu kwa msimu huu mmoja ambao tayari ataenda kuanza kuutumikia hivi karibuni punde tu pazia la ligi kuu itakapofunguliwa na pazia la michuano mingine ambayo Simba wanashiriki itakapofunguliwa na kuwekwa bayana.